Uwanjani Kwale wanakuja vizuri hapa, pewa jukumu Daniel Ogembo, mwalimu Bernard Mwalala anakuja hapa, Alain Ngeleka akipewa jukumu Abdullah Hassan Eric ya California. Josephine Wanjiku anasema assalam alaikum Nairobi area, assalam alaikum Kiganjo, assalam Abdullah Hassan leta Wadri. Hamza Mubarak alikuwa anaifuata, labda kipa angepangua ikarejea kwenye himaya yake, lakini kichwa kizuri chake William Wadri Banange.
Ndio nafasi ambayo wangepata. Tazama mpira ulivyoshuka, tactical header hapo, Wadri akitafuta pale kupiga kwenye top corner ambapo
Hamza Mubarak anaipiga pasi, amechelewa kuingia, anaiwahi vizuri kabisa Frank Oya, Frank Oya wanaingia Bandari, piga Hamza, anakataa, bado bado, leta ile, piga toka nje. Na wakati huo Josephine Wanjiku anasema zimekuwa dakika 45 za fukuto.
nafikiri
Leta kwa mguu wa kushoto, sio nzuri sana kwake Marvin Nabwire.
piga
Kwanza kipa anadaka Alain Ngeleka on target. Kwanza yupo analeta kule, goalkeeper Ngeleka anakuja anapanda juu, anauweka chini, inaondolewa. Wanakuja upya tena sasa, hapa ni Polisi, kipa yuko juu, wanakata kata kata. Marvin Omondi Nabwire toka nje.
harakisha nini na uko peke yako Nabwire.
Frank Oya Fadeba.
Wananyanyuka mashabiki wa Polisi.
Nyuso za huzuni kwa mashabiki wa Bandari, kelele za shangwe kwa mashabiki wa Police FC.
Angalia benchi jinsi ilivyosisimuka
Eric Zakayo, Brian Musa, Marvin Omondi, Nabwire. Tukutane Kwale.
kwa mmoja kuelekea nyumbani. Ndio hatua ambayo imepigwa. Ni safari ya kuelekea katika kaunti ya Kwale tarehe 14 tayari fainali imetua. Kenya Police, Kenya Police mabingwa wa ligi kuu ya soka humu nchini, safari yao inasonga. Kenya Police watakuwa wanapiga dhidi ya Tusker kwenye fainali ya tarehe 14, fainali ambayo itakuwa inaandaliwa kule Kwale. Marvin Nabwire akipiga penalti ya mwisho, Marvin Nabwire akihakikishia Police wanapiga hatua. Mlinda lango wa Bandari ametia bidii yake dakika 90, Gerald kamweka nje.
Kwanza Mavo, niseme hongera sana.
Nashukuru sana.
Kikubwa kabisa, mechi imekuwaje upande wenu?
Imekuwa mechi ngumu but tunashukuru Mungu ametusaidia tukapata ushindi.
Kikubwa pia umepata man of the match. Labda binafsi unaweza sema wakati ule ulipopiga ile penalty ya mwisho kabisa, nini kilikuja kwa akili yake?
Ni kitu nadhani ni kitu tumekuwa tukifanyia kwa mazoezi na kila mtu akienda hapo alikuwa anaenda kama amejiamini sana. Naweza sema ni kitu tumekuwa tukifanya, sasa haikuwa ngumu sana.
Inaenda wapi 100,000?
Hii itaenda, kuna timu tutapelekea academy nilikuwa nadhani
Nimlete hapa. Hao ni wachezaji wa Police FC, wachezaji wa Police FC ambao wanamcongratulate, wanampongeza mwenzao Marvin Omondi Nabwire ambaye ametangazwa man of the match, na moja kwa moja tuweze kumpatia bila shaka anapewa hapa man of the match hundi ya shilingi 100,000, shilingi 100,000 hundi anapewa Marvin Omondi Nabwire, na hapa ni kusema kwamba ni sherehe. Sherehe imeanza mapema, sherehe inazidi hapa, si tu kwa mchezaji Marvin Mavo, labda wamekuvamia.
wamenivamia, ni furaha nadhani, ni feeling poa juu ni kitu tulikuwa tunataka kuanzia kitambo na tunashukuru tu Mungu imefanyika.
How does it feel?
Labda nimlete alikuwa na gift hamper vile vile afisa wa habari wa shirikisho julikana kama Jeff Kinyanjui aweze kupeana, mpatie hongera yake, mpatie hongera yake, mpatie hongera yake kijana. Huyo ni Marvin Omondi na Bwire akipewa hunde ya shilingi 100,000 ya penalti. Labda kwa dakika 90 unaweza izungumziaje mechi Razak?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, matokeo tuliyopata tunashukuru kwa sababu yeye amepanga hivyo. Kwa next time tutafight hivyo, lakini nafikiri tumepigania kufa kupona, lakini results imekuwa hivyo.
Mwisho wa siku tumeona fanya badiliko la Ngeleka kwa mweleta coach kwa mleta Ochuka. Labda mliona kwamba ni jeraha la Ngeleka ama ilikuwa mmepanga ikifika mapena Ochuka ingie?
Huwa hiyo ni strategy yetu tuko nayo kwa sababu penalty tumepiga kwa muda mrefu. Unaona, kwa hiyo tunajua na ikifika wakati fulani tutafanya kitu fulani. Tumejaribu, unajua ni kama substitute, ni kama gimbal. Tumejaribu ili ifanye kazi, lakini tumejaribu haikufaulu. Lakini pia sisi tumechagua nafikiri viongozi wa soka ili makusudi soka yetu iweze kupanuka. Lakini vitendo ambavyo tumefanywa Nairobi sio vizuri. Tumekatazwa kutrain uwanja wa Nyayo. Mara mbili tumeomba uwanja tumekatazwa, lakini polisi walipewa throughout kutrain kwa uwanja. Nafikiri sote sisi tuko pamoja, lakini wanavyoifanya football wanaifanya kama iko na ubaguzi fulani.
Hilo tutakuwa tutalizungumza wakati mwingine coach, tukutane Kwale.
Lazima tuizungumze.
Tukutane Kwale Razak, tutakuja kutalizungumza hilo Razak, tutalizungumza hilo Razak, usiwe na wasiwasi.
Asante.
Tumlete, naona ilikuwa umetense dakika 90.
Imekuwa game ngumu though I think kipindi cha kwanza tukucheza vizuri kabisa na vijana wangu hawakufuata instructions cause na believe hii ni game ambayo tulikuwa tunataka tuende for early goals, lakini hawakufanya hivyo. Second half tume make changes, at least kukakuwa na punch, tukajaribu kucreate, lakini sasa unajua most of the time Bandari walikuwa na act na the long balls, so kidogo ilikuwa ngumu kwetu, but vijana walijaribu.
Akipiga penalti ya mwisho Marvin na Bwire Omondi, ilikutazama uso wako uliangalia chini kwanza, labda ulikuwa uko na imani naye kwamba anafunga, unasikiza mashabiki ama ni kitu gani kilikuwa kwenye kichwa chako?
Nilikuwa katika maombi kwa sababu penalty haina mwenyewe, so sometimes always lazima niangalie pande hiyo kwa kupata nguvu.
Ushawahi fika Kwale coach?
Sijaifika Kwale na namshukuru Mungu amenipatia hiyo opportunity ya kwenda huko.
Tukutane Kwale Juni 14 coach.
Inshallah.
Jumamosi ambayo Tusker wanakuja hapa kuweza kukutana na KCB ikiwa ni nusu fainali Mozzart Bet Cup kwa siku hii ya leo. Nani ambaye kule Kwale atacheza kwenye fainali? Mmoja atacheza kwenye mshindi wa tatu au wa nne, lakini kikubwa kabisa wako tayari. Tazama hapa, Pavel Nzila, mwalimu Julian Meta amekuja na kikosi kizito: Eugene Kutwa, Sarah Amor, Thomas Teka, Charles Momanyi, Dennis Iguma, Thomas Omole, Crispin Erambo, Eric Kapaito anatwika jukumu lingine, Fabian Adikini anakuja hapa, lakini Steven Etiang kuja hapa, mwalimu Robert Matano na kikosi chake cha KCB, Elvis Ochieng anatwika jukumu, Fadhil Masudi, Mohamed Siraj, mali ya zamani ya Bandari sawia na Gor Mahia, Clyde Senaji anakuja hapa pia kutafuta nafasi mchezaji Kahiro. Isaac Kamise anasema assalam alaikum Kwale, assalam alaikum Pwani, assalam alaikum Nairobi, assalam. Anasema anaifuatilia mechi hii SG wa Police FC Afande Chris Augusto anasema anafuatilia. Kapaito toka nje, nadai kona hapa Eric Kapaito, na anapewa kona Isaac Hamisi. Jipinda vizuri sana Christmas Boy, mchezaji ambaye aliwahi kwenda kule Ethiopia.
Tulimzungumzia mechi ikianza, tukamzungumzia kama baadhi ya wachezaji ambao ni wa kuangaliwa zaidi. Akipiga kule Ethiopia nikasema ni analeta experience.
Kahiro wekwa pembeni, tafuta Francis Kahiro, anakataa Charles Momanyi. What a pass! Busu wake wa kwanza ukamsaliti Francis Kahiro. Chukua mali sasa, huku ni Thomas Omole. Omole anakataa Clyde Senaji. Ilikuwa ni nafasi hapa, anakata rufaa hapa Thomas Omole.
Unakuwa na nukta sekunde tu kidogo tu hivi unatengeneza, ama sekunde kidogo una make a decision, a quick decision kama striker, piga bao dakika sekunde ya kwanza, first touch, angalia control ilikataa. Sababu gani?
Pia yule mlinzi yuko, ama pia mlinzi pia anaangalia.
Mieno inapiga chuma, inapiga chuma, wanakosa penalti ya pili KCB. Awali nikasema kwamba si kila mtu mzima akikupatia ushauri unafaa kuufuata.
Saa zingine amua ende hivi na hivi,
Humphrey Mieno anapoteza penalti ya pili ya KCB.
lakini pia alirudi hatua moja pekee nyuma.
Alikuwa amemuona kipa ndio
Kipa tayari alikuwa ameshatii. Kipa tayari alikuwa
kwenye mpira. Dennis Ikuma piga chuma,
Mambo gani haya tunatazama?
inapiga chuma. Benchi la Tusker hawaamini. Goalkeeper Elvis Ochieng anasema alhamdulillah.
Alikuwa waweke kwenye, alikuwa wape advantage. Tazama jinsi alivyotonga pole pole. Angalia wapi? Piga chuma, piga poste, piga enzi. Inanikumbusha Asamoah Gyan mwaka 2010 alipopiga dhidi ama Ghana wakicheza kwenye World Cup.
Funga
Mchezo kamiliki akikosa.
David Sakwa, kipa anaicheza, kipa anaicheza. Julian Mete, it's a do or die, anasema goalkeeper Pavel Ndzila anawapeleka Tusker Kwale, anawaambia tukutane Kwale Stadium, na si kwa mshindi wa tatu, ni kwenye fainali. Tusker, Tusker, Tusker wanafuzu kwenye fainali. Siraji Mohamed alikuwa ashasema mashabiki wa nyumbani tunakuja, lakini sherehe, sherehe, sherehe ziko kwa Tusker, sherehe zipo na goalkeeper Pavel Ndzila. Huzuni kwa Sam Fiakode, huzuni kwa kocha Robert Matano, mwajiri wake wa zamani, anamtuma nje, anamwambia fainali.
Ndio penalti zilizopigwa pale. Mlinda lango akaiendea moja kwa moja. Magoti yakamwishia. Tusker wanapiga hatua kuelekea kwenye fainali ambayo itakuwa inachezwa Kwale. Fainali ambayo itakuwa inachezwa tarehe 14 mwezi Juni, mwezi wa 6 mwaka huu. Mashabiki wa Tusker wanafurahia. Julian Mata anainuliwa juu juu akitoa kofia lake. Mieno Ampri tulimsifu kwa ujuzi wake. Alikosa, ni baadhi ya wachezaji ambao walikosa penalti. Penalti. Mechi baada ya kukamilika 0-0 kwenye muda wa kawaida. Penalti. Tusker mabao 4, KCB wamefunga 3, wakikosa penalti 2 ya KCB, Tusker wakikosa 1. Mwisho wa siku Tusker.
Mtazamaji kutoka uwanja huu wa Nyayo, KCB wanapoteza kwa mikwaju ya penalti dhidi ya Tusker. Kabla kwenda kuzungumza na man of the match wa mechi hii goalkeeper Mwite Nzila kwa upande wa Tusker, niko naye mwalimu hapa Robert Matano. Coach, karibu sana. Coach yuko hapa. Coach, dakika 90 bado mikwaju ya penalti, unaweza sema vijana wako wamechezaje?
Tumepoteza chance mbili second half ambazo zilikuwa zinamaliza game, but tumepoteza penalty mbili, hivyo ndio hali ya game, yeah.
Mtacheza kwenye mshindi wa tatu, bado mtaelekea kule Kwale. Labda unaweza ukasema mashindano haya kwa upande wako, vijana wako imekuwaje tangu round of 64?
Ni wamefika vizuri, fika semi final si vizuri, si baya, but tulitarajia ushindi ambapo hatukupata, but tutaendelea kung'ang'ana mpaka hiyo playoff mara tatu. Sawa
Asante, tukutane Kwale coach.
sawa.
Mwalimu huyo mwite Robert Matano kwa upande wa KCB, lakini pia man of the match hapa ni goalkeeper Pavel Ndzila kwa upande wa timu ya Tusker. Ameweza kuhakikisha kwamba kila kitu kwa upande wake kinakwenda vizuri. Niweze kumleta tuweze kupata hisia zake. First of all, I say congratulations.
Thank you, thank you.
How was the match from your side?
No, it's difficult. It's difficult. Good. Thank you, God, because we win today. I'm very happy, and my goalkeeper, my players, and the coach, and the supporters. I'm very happy. Thank you.
You are headed to Kwale for the finals between Police and Bandari. Who do you feel like bring them on?
Now I want to be go stay to home. We recuperate. We focus from final. Maybe we win. I want to win.
It's a humanitarian check of 100,000 Kenya shillings. How are you going to use them?
I'm good. I'm happy. I'm very happy because I take the money. It's good for me. It's good for the team and my players.
Where are you going to donate the 100,000?
But now I don't know. I don't know.
Congratulations.
Thank you, thank you.
Bila shaka anapewa tuzo hiyo na kiongozi ama Jeff Kinyanjui, afisa wa habari kwa upande wa FKF. Jeff yuko ndani bila shaka moja kwa moja akiweza kumpokeza Pavel Nzila tuzo hiyo humanitarian check ya shilingi 100,000. Amesema kwamba kwa sasa kikubwa kabisa anaenda kufanya ni kuweza kuhakikisha kwamba yeye anaenda kushangilia kwanza, anaenda kusherehekea, lakini sherehe zinaendelea, sherehe zipo, na mwalimu wa Tusker hapa amesema it's a do or die. Coach, it's a do, no dying.
Yep. Yes, we're still living. Yeah, that's the cup. We have this type of emotion. The match was a little tight. This team, KCB, we have to congratulate them. They have a good, great journey. They have conceded 0 goal during the journey in the cup, so it was hard to beat them. I'm French. I know what it is to go far in a cup and passing through penalty shootouts. Yeah, I hope that we give more strength and more confidence to the players.
You're headed to the finals in Kwale on 14th of June. Who do you expect? How do you want between Police or Bandari?
There's no underdog or there's no favorite in the final. Everybody can say Kenya Police is a better team regarding the ranking, regarding the results compared to Bandari, but Cup is a different mentality. Everybody loves Cup because in Cup you have a lot of surprise. It's a do or die, as I said, so maybe Bandari can win, and if they win, means they have beaten a stronger team, so that will be a danger for us in the final. So no matter the team, we are very happy to be in the final.
Congratulations, coach. See you in Kwale.
Thanks a lot.
Asante mwalimu huyo Julien Mete anasema kwamba safari ya Kwale yoyote aje, either Police ama Bandari, watakuwa wanakutana baadaye kwenye nusu fainali ya pili. Mtazamaji usiondoke, ganda nasi papa hapa. Mechi ya kwanza imetamatika, ijayo itakuwa mubashara, ni Police dhidi ya Bandari.
Anayemimina ndani, naikosa, itakuwa ni kona. Kona yao ya pili leo, James Kinyanjui anayemimina ndani, Emmanuel Wangu, nafasi mpaka ndani, Emmanuel Wangu, kile kile alichokifanya ndani ya Nyayo Jumatano anaifanya papa hapa Mumias Jumamosi. Ingwe ya mapalapala wana aliichonga kona James Kinyanjui akafanya run huku kikaishia mpaka kambani. Emmanuel Wangu alireact wa kwanza, combination ile ile iliyozalisha goli dhidi ya Ulinzi Stars inawapa tena goli leo dhidi ya vijana wa Kakamega Homeboyz. Beki Emmanuel Wangu anaikamilisha set piece ya James Kinyanjui mbele wana Chui. Chui ameanza kukwaruza, wanasema ingwe ingwe ingwe. Emmanuel Wangu back. Samuel Semo ameenda chini. Hassan Beja leo hii kushoto kule, Hassan Beja moto wake ule mpaka sasa hajauwasha, anatafuta kuni. Tyson penyeza kwake Semo, Samuel Semo! Usitembee usiku kwenye njia uliona miba mchana. Brian Odhiambo anakwaruzwa na Chui, anakwaruzwa na Semo. Nguvu mpya Samuel Semo Baja. Pasi yake Tyson Otieno alitoka run kutoka chini, Samuel Semo akawatoka walinzi wale. Kazi nzuri yake Tyson, aligawa utamu, akagawa upendo, akaimaliza na kushoto. Samuel Semo, control na kulia, finish na kushoto. Samuel Semo Baja anashangilia goli lake la tatu msimu huu. Wanarukaruka Ingwe, wapo juu ya Matere, ours forever.
Kaka Vincent Mahiga Junior akaishia kutolewa mchezoni. Naletwa ndani bado. Kajos Ng'ang'a! Nafasi! Boniface Nyabuto, kijana wa Nakuru, anapata goli lake la kwanza ligini. Superstar Boniface Nyabuto amewapa goli Kakamega. Estonesia Omengo ililetwa ndani, alitokea eneo zuri kabisa Boniface Nyabuto, walimsahau kabisa Nyabuto, anafungua akaunti yake ligini, goli lake la kwanza ligini, ataikumbuka kweli kweli. Boniface Nyabuto kutoka St Joseph Youth ya Nakuru anafungua akaunti yake ligini. Kwanza Kakamega Homeboyz. Malizika 90 Ingo Derby. Tumeona vipindi viwili tofauti, kipindi cha kwanza na kipindi cha pili. Tumeona nguvu yenu Kakamega Homeboyz kubwa zaidi. Unapoteza mechi nyingine coach, lakini unaizungumziaje Ingo Derby ya leo?
Yeah, ni so unfortunate tunapoteza mechi tena virahisi sana, na ukiangalia most of the time tunapoteza na individual mistakes. Ukiangalia Murang'a, individual mistakes around 5 6 matches tunapoteza jua individual mistake, na si vizuri. Inafaa pia wachezaji wajitafute, waone makosa, na manake it's not normal. Very experienced players, but a lot of individual mistakes. Tunafanya meeting ya set piece and then we identify how we are going to mark, then mtu anapiga free header, not one match, two three matches. So I don't know what is running kwa mind ya wachezaji, but there must be something. There must be something. Yeah.
Niliona pia ulifanya changes kwa defense yako, ukatoa fullback wako na Potiphar, angalau ukaleta Zidane. Ilikuwa ni kuongeza nguvu, lakini pia kuswitch pia timu juu pia.
Yeah, nimependezwa sana leo na vijana wadogo. Manake Zidane most of the time, this is the first match anacheza kama center back na amecheza vizuri in terms of defending, in terms of attacking amecheza vizuri. Na kufurahisha kabisa, Boniface ameingia dakika za mwisho, hajawahi cheza Premier yote. Hajawahi cheza mechi hata moja. Hii mechi yake ya kwanza amecheza na amefunga bao. Na raha sana kwake. Namuomba azidi kwa hivyo, azidi kutia bidii, azidi kupambana, atafikisha nini yake, malengo yake.
Na coach, sasa bado utakuwa nakimbiza ile top 3, manake umesalia na mechi mbili tu na zote zitakuwa za ugenini.
Yeah, bado tutakuwa tunakimbiza, lakini lazima tujitafute. Lazima tutafute kitu. Mimi nafurahia wale wachezaji nimeingiza wageni wadogo. Wamefanya vizuri, wameonyesha ari ya kuchezea timu na wamepambana, na Boni ameicrown mpaka na bao. Yeah.
Leo baada ya miaka 3 mnapata ushindi ndani ya Ingo Derby coach.
Na imejakuwa rahisi tangu vile nilikwambia mwanzo, nilikuwa najua Homeboyz ni timu poa na pia wakicheza home wanakuwa pia wako serious pia. Ukiangalia ijakuwa game rahisi, hata ukiangalia imekuwa game ngumu, na tunashukuru Mungu at least ametupatia points mbili tatu.
Na coach, kuna kitu nimeona tofauti leo. Humphrey Katasi hakuwa anaanza na KC na Lwangu, mlikuwa mnaenda direct sana, pengine ilikuwa ni miongoni mwa tactical plans ambazo mlikuwa nayo kabla ya mchezo.
Naam, ilikuwa part of it kwa sababu tuliangalia tukajua Homeboyz wana press high na wanakuja na watu wawili juu, sasa kuja na watu wawili juu na kiwanja bado kiwanja ilikuwa bado kuna uwanja katikati mzuri, lakini pale karibu na kingie nini na eneo letu kuna issue kidogo. Sasa tukasema tukijaribu kufanya mzaa pale hivyo na imekuwa kitukula kwa magame kama hata last time cheza nao hapo hivi kwa same same walitukula na hiyo, tukasema hatuwezi jaribu tena. Sasa that's all na tulichange leo, tunaanzia tunataka from second balls, yeah.
Na coach, baada ya hapa sasa ni finali mbili dhidi ya APS Bomet na dhidi ya Bidco United.
Najua zitakuwa pia game ngumu, lakini pia na licha na yote hawa wachezaji tuliamua hizi game zimebaki tano, we have to push to the last point, na nashukuru wana push poa, so at least hii wiki tuko na wiki moja full ya kufanya pale kuna makosa na pia pali kulikuwa na fatigue kidogo, wa recover, mambo yatakuwa sawa.
Asante coach na all the best kwa mchezo wenu ujao.
Nashukuru sana, asante sana.